Yesu Kristu mwana wa Mungu, utakuwa baba yangu, mama yangu na yote yangu. Nakupenda sana. Tarehe 9 Septemba, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Petro Claver, Padre. Petro Claver alizaliwa mwaka 1581 katika nchi ya Hispania. Alipokuwa na umri wa miaka 20, aliingia shirika la Wajesuiti. Alipokuwa katika malezi ya unovisi katika kisiwa cha Majoka, aliingia katika urafiki wa bruda mmoja jina lake Alphonse Rogers, aliyekuwa bawabu wa monasteri ile, na akamshawishi kutolea maisha yake katika kazi ya umisionari katika bara la Amerika. Huyu bruda mtakatifu alimtabiria Petro Claver kuwa ataongoza watu wengi kwa Mungu. Viongozi wake Petro walimpa ruhusa kwenda katika misioni za Amerika ya Kusini. Na mnamo mwaka 1610 Petro Claver alipanda meli akasafiri mpaka Amerika na hakurudi tena katika nchi yake ya Hispania. Huko Amerika akakaa katika mji wa Cartagena, Colombia. Kule alipewa daraja la upadre na kwa miaka 44 akafanya mji ule uwe makao makuu ya kazi za umisionari kati ya watumwa weusi. Wakati ule wafanyabiashara wa Afrika walikuwa wanauza watumishi wao kwa wafanyabiashara wa utumwa wa Cartagena, na nusu ya watumwa hawa walifia njiani kutokana na msongamano, magonjwa ya mlipuko kwa sababu ya uchafu na kukosa chakula bora. Hawakuwa na nafasi ya kujilaza chini. Wengi waliugua wakawa na majipu na madonda mwilini. Hawa watumwa maskini walipakiwa kwenye meli bila kitanda wala mavazi, na chakula chao kilikuwa ni kidogo sana. Walifungwa wote pamoja kwa minyororo. Petro Claver alikuwa misionari wa kwanza kuwahurumia watumwa hawa na kutafuta njia ya kuwasaidia. Kila mara aliposikia meli yenye watumwa imeingia bandarini, alikimbilia huko kwenda kuwagawia vyakula na mavazi, kuwafunga vidonda vyao na kuwatunza kama mama anavyotunza watoto wake. Kila Jumapili na sikukuu nyingine alikwenda kuwatafuta walimokuwa wanafanya kazi na kuwaleta kanisani wapate kushiriki ibada ya misa na kuyasikiliza mafundisho ya dini. Aidha, hakuchoka kuwaungamisha. Wakati wa mafungo alikuwa akiungamisha toka jogoo la kwanza mpaka adhuhuri. Saa 8 alirudi kuwaungamisha wanawake mpaka usiku. Mara kwa mara padre huyu mtakatifu alichoka sana kiasi cha kutaka kuzimia. Aliporudi nyumbani kwake alikula kidogo, kisha alianza kusali. Inasemekana ya kwamba Padre Petro Claver aliwabatiza Waafrika zaidi ya 300,000. Petro alizunguka kijiji kimoja hadi kingine akihubiri, kubariki ndoa na kubatiza watoto wachanga. Alikumbana na changamoto nyingi katika utume huu kutokana na wafanyabiashara ya watumwa ambao walimuona kama mtu aliyepinga biashara yao, na kutokana kwa viongozi wa shirika lake ambao kwao ulikuwa utume mpya ambao ulikuwa nje ya utaratibu wa maisha yao ya kitawa. Miaka 4 ya mwisho wa maisha yake, Petro Claver alikuwa mlemavu. Akalazwa chumbani kwake na mtumishi Mwafrika wa monasteri aliyepewa jukumu la kumtunza Padre Petro. Mara kwa mara mtumishi huyo alisahau wajibu wake wa kumtunza vema. Hata hivyo, Petro Claver hakulalamika. Alizoea kusema kuwa anastahili adhabu kubwa zaidi kuliko watu wote kwa sababu ya dhambi zake.
Alifariki dunia tarehe 8 mwezi Septemba mwaka 1654. Mwaka 1657 walipofungua kaburi lake waliukuta mwili wake bado haujaoza. Alitajwa kuwa mtakatifu mnamo mwaka 1888 pamoja na rafiki yake Brother Alphonse Rogers na Papa Leo wa 13. Mwaka 1896 Petro Klaveri alitangazwa kuwa msimamizi wa misioni zote za Kikatoliki. Mtakatifu Petro Klaveri, Padre, utuombee. Jugo Media, maisha ya watakatifu.